Naam, Abu Harun. Maneno yanatangaa kwamba mpe mic. Hiyo watu wengine wanasikia.
Mimi swala langu ni kuhusu maneno yaliyotangaa katika jamii zetu kwamba hii si sunna tu, ukitaka utafanya, hutaki basi.
Yanatangaa katika jamii zetu, mtamjibu vipi? Sunna kwa istilahi ya nani? Kwenye istilahi ipi? Maana hiyo sunna hiyo inayozungumza si sunna tu, wanakusudia sunna katika istilahi ya fuqaha, ni istilahi ya fuqaha. Kwa hiyo kama anataka kusema hivyo kwamba mafunzo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaitwa sunna, maana yake ni vile walivyosema watu wa fiqhi, huyo atakuwa yuharifu alkalima an mawadhi'iha, anayapotosha maneno anayageuza kuyatoa katika mahala mwake, kama walivyokuwa wakifanya Bani Israila. Halifai jambo hilo. Ikiwa mtu huyo anayesema hivyo ajua, alafu anakusudia kusema hivyo kwamba kila kilichoitwa sunna basi maana yake ni ile istilahi ya watu wa fiqh, kama ikiwa anajua anafanya namna hiyo, basi huyu anapotosha na anakuwa anapata madhambi. Sawa, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama tulivyoelezea, inakusanya itikadi, inakusanya ibada, inakusanya maneno, inakusanya mambo mbalimbali, na katika hayo yapo ya lazima lakini inaitwa sunna. Kwa mfano, lete aya inayoonyesha ya kwamba kusoma at-tahiyatu katika swala ni lazima. Lete. Hakuna. Lakini ni sunna. Kwa tunaitwa sunna kwa nini? Kwa sababu aliyefundisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe swali alafu usisome tashahhud, usisome tahiyat, kwa sababu si sunna tu, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni jambo lililopokewa kupitia njia ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni lazima ufanye. Sawa. Kwa hiyo huyu anayesema hivyo ima atakuwa ni mtu mwenye elimu, atakuwa anapotosha, au ni mjinga. Sasa wajinga huwa mara nyingi wanasamehewa, watakiwa waeleweshwe. Sawa. Mtu mjinga asiyejua atakiwa aeleweshwe. Akijifanya ajua sana, we muache, muombe dua tu. Kuna watu wajifanya wanajua sana, hajasoma, lakini ajifanya ajua sana. Sasa hawa watu kama hawana dawa, dawa ya ujinga ni kusoma. Sasa kama hutaki kusoma alafu ujifanya wajua sana, unataka kusherehesha kila kitu na dini yenyewe mambo yenyewe ndio haya. Hawa wanaosoma yawatatiza, ah, wewe mjinga. Alafu unataka kuminyana ubishane na watu katika mambo kama haya. Tutakuombea dua tu bwana, Allah akuongoze au atupe tustareheshe na sharia yako. Na
Nilikuwa na swali shekhe, lakini taomba mwongozo kidogo baadaye inshallah. Katika zimetajwa sunna hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mambo ya kimaumbile, yani ikhtiyari anayofanya, kama suala la ni masala ya kusema masala kama kukata kucha, kwa maana kuna hadithi nyingine imekuja kutuelezea fitra, tukaona kwamba kumbe kucha zikifika siku 40 zikatwe mfano. Kwa hiyo wakati huo tutamwambia mtu kukata kucha ni sunna, tunakusudia kwamba unamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupata thawabu sababu ya ile kauli iliyokuja.
Tena kwa wajibu, ikifika kuna wakati lazima ufanye.
Naam, tena kwa maana utamwambia anapata dhambi, akivuka anapata dhambi zaidi ya siku.
Hizo. Kadhalika kutoa nywele za kwapani. Lakini hapa kuna kitu ndio maana nimekiulizia, alafu nitaomba huo mwongozo. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazivuta. Sawa, kwa sababu anazungumza watu wa maulidi kwenye hizi shughuli zao kwamba mbona nyie mvuti nywele za kwapani, mnachukua kiwembe mfano anatoka kama hivi. Kwa hiyo itakuwa sasa kumbe ile namna ya kuzitoa sio sunna. Sunna itakuwa ni kule kuzitoa chini ya masiku yale, kwa sababu hii namna hatuna kauli. Mfano
Sio tu wajinga wajui sunna.
naam, hatuna, ni kweli alizitoa kwa kuzivuta mfano, lakini yeye alituambia habari ya kuziacha siku 40, hiyo amesema, ndio tulipopata sisi kwamba ni jambo la kumuiga. Lakini ule utoaji sasa, kwamba labda mtu alitumia, achilia wembe, labda kuna mtu mwingine anatumia kisu, jalie mfano, yani sisi hatuwezi kumtia aibu, yani kama sisi watu wa sunna hatuwezi kumtia aibu. Kwa hiyo hata wao ilikuwa wasimtie aibu aliyetumia wembe, ndio tunakusudia ule utoaji. Sisi hatuna maelekezo kama ulivyozungumza jana habari ya mtu ahali zake, lakini kuna mambo yana maelekezo, lakini sasa ile nani sisi hatuna maelekezo, kwa hiyo hatuwezi kutiana aibu mahala hapa.
Hatuna maelekezo.
Baada ya kuzungumza haya, yani nafikiria mihadhara inavyoendelea, naona kama jambo ikiwa liko hivi, sisi hatuzungumzi na awam, tunazungumza hata wale sasa wanaozungumza, yani kwamba wale mashehe kama itakuwa wameelewa lakini wanapotosha, hili naona lina afadhali, lakini kama hawajaelewa ambalo wao hawatokubali, basi itakuwa muda mrefu wanasoma hili jambo hawaelewi kabisa hata katika hizi madarisi kwa sura hii ilivyo. Yani sunna kwa mweko huu unaoelezea, ima iwe wameelewa kama hivi lakini wanapotosha, au hawajaelewa hivi, kwa maana shughuli ya kuzungumza nao ni ngumu kuwaambia yale wanayoyafanya. Achilia maulid, maulid ni kama sahali, yani kwa dini kwa ujumla patakuwa pana kazi kubwa sana kuzungumza na hawa mabana kuhusu kuelewesha hili jambo la dini. Sasa labda kwa muongozo, naomba kwa sura hii, hata upande wetu bado utakuwa na matatizo makubwa pia. Yani hatuwaachilie kwamba wameamua upinzani, lakini hata huku kwetu, kwa sababu hata wazungumzaji wa huku kwetu kwa utofautishaji huu, nikisema wazungumzaji maana sisi sote tunazungumza, ima tunatetea sunna au tunapinga bid'a. Kwa ufafanuzi huu itakuwa hata mambo mengi pia kwa utaratibu wa sunna ipi ndiyo katika upande wa kufuata, hii imekuja kuhimizwa sio kwa namna hii, bado tutakuwa na upande huu kuna matatizo si ya kwetu sisi, yani talabatul ilmi sasa. Kwa hiyo
Lakini sasa katika nukta hiyo kuna usahali mkubwa katika upande wetu sisi, kwa sababu bado tuko katika njia ya kujifunza, na walillahi alhamdu as-salafiyun wana himma kubwa sana katika jambo hili la ilmu, na watu wakijua hawasiti katika kufuata. Hiyo ndio kheri iliyopo.
na mkoto tuna utofauti sisi katika
Kwa ni jambo la kuzungumza, tunakubainishwa, na pengine mtu anaweza kujua hapa mpaka hapo, huku kwingine kwa siku zote kumtatiza.
na
Inawezekana ajua kwamba hii ni sunna, hii ni wajiba, hapa ni wajibu, hapa ni mandubu, hapa ni kadha, lakini sasa mchanganuo wake uko vipi pengine hajajua. Lakini akipata mtu katoa ufafanuzi, katoa mchanganuo kama huu, aelewa, afuate, hakuna shida. Kwa hiyo nadhani katika upande huo kwa as-salafiyun na vile walivyokuwa na hirsi katika kutafuta ilmu na kuyafuata yale sawa kwa adilla, hilo sio tatizo kubwa. Lakini mambo haya tu kwa wale ambao wana maarifa kidogo katika hili, watakiwa walizungumze kila mara ili lieleweke kwa uzuri zaidi.
mimi upande wangu shekhe, katika wazungumzaji ama kujikosoa ndio tupo hivi, ndio tutajua hivyo, lakini nakusudia hii tahadhari yatakiwa kubwa, huenda tukawa tunaelekeza lile ambalo sasa sio la kuigwa, yani kama tukafanana na wale wapinzani kwa upande fulani, pamoja wao wanafanya sasa wametoka nje.
Naam, ndio hivyo. Kama lipi mfano, labda watu wanang'ania mambo gani? Kwa mfano,
Yani mfano sisi tumeinuka tukisoma tunajua masala kama sunna, mtu ukiswali rakaa mbili kulala ubavu ni sunna ya kuiga, yani hayo tumesoma baadhi ya maeneo.
baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo,
Ndio sasa ndio hayo sasa inatakiwa tahadhari.
sababu ni katika mambo ambayo tumesema fihi Baina ahli al-ilm kuna ile taraddud baina ya kuwa ni sunna muttabaa au ghairu muttabaa.
Sasa upande wa taraddud kama ingelikuwa nini ni sahali, lakini mimi nakusudia kwa kuelewa upande mmoja tukaona kama labda mtu anatakiwa atekeleze, kumbe kuna upande mwingine unaeleza vingine kwamba kitu hichi kimeingia taraddud kwa sababu ya kujua mtume amefanya ndio sheria anaweka, au alikuwa ni sura kama hiyo. Yaani nakusudia tahadhari ya ufuatiliaji na katika uzungumzaji. Ama marekebisho, alhamdulillah ndio tuko katika tarika hiyo, lakini tahadhari kwenye kuzungumza. Jazakallahu khair.
Nasema afwan ustadhi, af'alu khariqa lil'ada haijazungumzwa hapa. Af'alu khariqa lil'ada ni sahli, tumesahau kuitaja, lakini ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nab'u al-ma'i baina asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, kububujika maji kati ya vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma katika Sahih al-Bukhari. Bila shaka ni mambo ambayo ni katika vitendo ambavyo haviko katika kuigwa. Hakuna ambaye anaweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza au khawariq al-ada alizozifanya. Sema kuna tuomba tupe nasaha kwa watu ambao sio nafanyaje ndevu. Sasa ndo naandika namna hii, unabeza ndevu. Haya, kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa nazo ndevu, na sio katika al-af'al al-jibiliya peke yake, bali amehimiza watu wanaume kuziachia ndevu zao. Afu liha, ziachieni ndevu, watu waziache wasiziguse. Na kadhalika akahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakhalifu Mayahudi, khalifu yahuda wal mushrikin, wakhalifuni Mayahudi na washirikina katika jambo gani? La ndevu. Watu wanaume waachie ndevu na wanyoe na wapunguze masharubu yao, wapunguze sharubu. Kwa hiyo ikiwa nususi zote zilizokuja za kuwakhalifu Mayahudi na washirikina au kuwakhalifu Majusi, hizi zote watu hawazioni na hawazitaki na wanaziletea tawili, na hali ya kuwa Mtume swalla sallam amefanya muwadhaba juu yake, masahaba wamefanya muwadhaba katika hilo, kwa sababu katika as-salafu salih hakuna hata mmoja ambaye aliwahi, yani nakusudia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, maimamu katika karne zote, katika sima na alama ya Waislamu ni kuziachia ndevu zao. Haya mambo ya kunyoa ndevu katika miji yameletwa na wakoloni wazungu, ndio hawa walikuja kuambia watu ustaarabu ni kuzinyoa, tena wanyoe ndevu waache masharubu, na watu wakaamini kwa sababu ya propaganda na kampeni zilizofanywa na wamishionari pamoja na wakoloni, wakakubali. Lakini hata ukiwaangalia watawala, maulama, hata baada ya zama za picha kuingia, tunaona watu wote, hata wale wanaowachora wanawachuoni, na kuna picha za kuchora. Leo ukiingia katika Google hapa, tafuta labda tarjama ya mwanachuoni fulani, labda mimi nataka kumjua al-Imam Zarkashi, tarjama yake, wewe andika pale tarjama al-Imam Zarkashi, itakuja picha pale ya kuchora, lakini utaona kwamba kanyoa ndevu kaachisha sharubu. Wao wenyewe wajua kwamba wanachuoni wote lazima tuwaweke na madevu yao, hata kama ni picha ya kuchora. Lakini nchi zilizotawaliwa na Uingereza na Ufaransa kama vile Misri, wapi, Tanzania, Ujerumani, Wabelgiji, Wareno, hawa ndio walikuja na kampeni kuhakikisha watoto wenye ndevu, na baadhi ya mashehe wakaingia kwenye mtihani huu. Sasa hawakutosheka na udhaifu wao kwamba hii sunna hii imenishinda mimi, mke wangu hataki. Sasa atafuta njia kuihalalisha kwamba haina neno.
Kuna wengine sio kwamba hatamani, lakini mkewe hataki, mimi sitaki madevu. Hatamani na ingekuwa kama fulani, lakini sasa atasemaje nyumbani? Sasa atafuta namna ya kufanya kwamba hili ni jambo la kawaida tu, si sunna tu, na kulibeza jambo hilo. Vipi wampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam washindwa kuziachia ndevu zako? Aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza juu ya jambo hilo. Mashindo na mashia bwana, mashekhe wa kishia mpaka hiyo pia umeliona wao. Masufi wana matatizo sana, hasa masufi wa humu. Lakini ukienda sehemu nyingi masufi wa humu na Misri ndio na shida hiyo, kwa sababu serikali yao inawalazimisha kunyoa ndevu kule Misri. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa nyinyi ni ahbabu rasuli wa kweli, basi hadhihi sunnatu sallallahu alaihi wasallam. Huyu anasema nataka kujua tofauti ya sunna almandubu na almustahabu. Alikuwa iko wapi? Sasa hii darasa tangu juzi ilikuwa ni zipi tena? Tumesema sunna, almandubu, almustahabu, at-taa, alqurba, alfadila, alihsan. Hizi zote ni istilahi wanazitumia watu wa fiqh juu ya jambo ambalo sio la wajibu. Naam. Na wengine wanakuja kudandia darasa juu, darasa ishapita huko nyuma, hajasikiliza anaingia mbele. Maswali sio?
Naam.
Tafadhali.
Mimi na swali moja alafu nina ombi kwako. Nikianza na swali katika kismu ya bid'a, baada ya kuelezea makundi mawili ya ahlul ilmi, wale ambao wamehukumu bid'a kwamba yote ni dhalala na wale ambao wameigawa bid'a katika aksamu tano. Sasa baada ya kutaja zile salatu raghaib na baadhi ya mambo, ikawa wanachuoni wote makundi mawili wamehukumu ya kwamba ile ni bid'a. Sasa swali langu linakuja hivi, hawa wanaotetea mambo ya bid'a katika talbisi wanayoitumia ni kuwatumia hawa wanaochuoni waliogawa bid'a katika hizi aksamu tano kuonyesha mazingira kana kwamba ile bid'a wanaoifanya wao ipo katika zile aksamu. Sasa swali langu mimi katika haya mambo ambayo wao wanayafanya, je, liko jambo hata moja wanaochuoni wale wanaowategemea wao waliogawa bid'a katika vigawanyo vitano wana hukumu ya kwamba si katika bid'a mbaya? Je, lipo jambo hata moja?
Wauliza mimi sasa.
Nakuuliza wewe.
Ungewauliza wao. Ungewauliza wao. Eh? Swali hilo sio la hapa. Swali hilo sio la hapa.
Huenda ukawa kwa sababu kama vile ni shughuli ambayo inaweza katatiza sana. Yaani mtu anazungumza kwenye mazingira kama vile hile analolifanya yeye hili ni katika hili aksamu zile, lakini halibainishi wazi, kama vile masala haya ya maulidi na masala mengine wanaoyafanya wao. Labda huenda kuna kauli ya mwanachuoni katika wale waliogawanya bid'a katika aksamu tano wanaizingatia hili labda katika bid'a nzuri, si katika bid'a mbaya. Ndio swali langu liko hapo.
Naam.
Katika maelezo jana ni kwa watu wa kuhusu wale ambao wanagawa bidaa katika vigawanyo vitano na mambo ambayo ya kiibada ikajua wote mambo yaliyothibiti katika sheria kama swala kubainisha au madha salihin, kwamba hata wao nao hata huyo ambaye anakubali kusema kuna hasana na sayyi alipozungumza jambo hili akalihukumu kwamba ni bid'a tena wala.
Ni bid'a.
Sasa je, pamefanyika vipi? Labda ni sunna imekuwa baya, mfano kama Tutaangalia yale waliohukumu kwamba bid'a pamoja na kupewa kwao, kwa kuwa iko katika sheria.
Jambo likiambiwa bid'a hukumu yake ni nini?
Haram.
Jambo likiambiwa bid'a, kwa maana hukumu yake katika zile alahkamu at-taklifiyya inakuwa ni katika hukumu ya haramu, inakuwa ni haramu na halifai. Ikiwa ni bid'a shar'an itakuwa ni jambo la haramu. Na chini yake katika mambo ya bid'a, katika maelezo tuliyotaja, kunaingia vitu vingi sana, na kuna vitu nitakuja kuvieleza katika darasa za mbeleni tutakapo inshallah tukitaja kawaidi zile za kujua bid'a, mambo ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana baina ya kuwa ni bid'a na sio bid'a. Katika mambo ya bid'a inawezekana wanawachuoni wa zamani wakakhtalifiana, hao wengine wanasema bid'a, wengine wanasema hapana, si bid'a. Nini hukumu yake mambo kama haya? Simenifahamu?
Naam.
Kwa hiyo hii nukta hii wewe iache. Alafu kinachozingatiwa katika ikhtilafu ni nini? Je, watu wanapokhtalifiana katika masala kwamba hii ni haramu na hii si haramu, na kwamba kila mmoja aachwe na msimamo wake. Wewe umeona haramu, mimi sijaona kwamba ni haramu, basi wewe niache, kwamba ndio sheria au ndio utaratibu wa kisheria, ndio ilmu ya usulul fiqh. Ilmu usulul fiqh ndivyo inavyotufundisha. Na kwa nini tunasoma usulul fiqh? Sawa. Kwa hiyo kuna haja ya kutolea ufafanuzi vitu kama hivyo, na pia vile vile kuna vitu ambavyo wao huvitaja, mbona nyinyi mwafanya hivi ha? Mbona kwani hiyo sio bid'a? Simeelewa. Kuna wengine hutaja baadhi ya mifano, nyinyi katika hafla zenu mwafanya hafla mzifungua na Qur'ani. Je, Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya hivyo? Je, sio bid'a? Na mfano mambo kama hayo. Na mengine watu huyafanya bid'a kweli, sisi hatuyafanya, lakini kuna watu wanayafanya wajinasibu na watu wa sunna, kwa hiyo wanawashika hapo. Na hili je, kuna wengine waliambiwa hivyo, ikawa ikipatika jambo takbir, Allahu akbar, wakaambia sasa, mbona nyinyi mtuambia hii hapa al-Fatiha bid'a, na nyinyi takbir hametoa wapi bid'a? Alafu sema hadhihi bitilka, kama vile kwenye ulingo wa ngumi, kama ngumi hii kwa ngumi ile, sio ndivyo wanavyokwenda watu washindana namna katika jambo la dini. Kwa hiyo kuna haja ya kutolea ufafanuzi mambo kama haya. Insha Allah tutafanya hivyo katika kuifunga mabhathi hii na kawaida ambazo tutazitaja biidhnillah alkarim.
Naam. Mimi nilitaka ufafanuzi kabla sijatoa ombi langu. Kuna baadhi ya mambo mimi bado sijafahamu, mfano kama vile kuvaa kilemba. Je, nini hukumu yake? Itakuwa katika umuru jibilia, na kama katika kuvaa kilemba kuna kaifia maalum ya uvaaji wa kilemba ambayo sheria imeainisha kwamba kilemba kivaliwe hivi, na masala ya kuvaa kofia. Lakini vile vile jambo lingine ni kuhusiana na kupanda katika mimbari, mtu ameshika fimbo. Ni fimbo kama fimbo tu yoyote mtu anaweza kaishika, au ni fimbo maalum ya kuchonga kutoka katika viwanda na mashine mbalimbali? Kaifia hii ya ushikaji wa fimbo katika hutuba ya Ijumaa. Baada ya maswali hayo, mimi ustadhi, kutokana na hili somo jinsi lilivyo, ningeomba kama somo hili lingeingizwa katika syllabus yetu hii ya masomo, likasomeshwa kabisa katika baadhi ya mistawa ya wanafunzi kulingana na umuhimu wake. Kwa kama kuna kitabu kitakuwepo ama unaweza kuandaa mudhakira maalum kwa ajili ya hilo jambo kutokana na ule ukubwa wake, umuhimu wake, na namna kile tunavyozidi kusoma tunavyodhihirikiwa na baadhi ya mapungufu ambayo ima sisi wengine tuko nayo au tunayaona kwa baadhi ya watu. Na ama kuhusiana na hii mihadhara, mimi ningeomba iwe inakaririwa mara kwa mara, hasa katika minasaba kama hii na.
Vipengele hivi kukaribiwa mara kwa mara, huenda baada ya muda fulani ikawa ni mambo ambayo watu tunayafahamu kwa ufanisi zaidi. Kwa hayo ilikuwa ni maombi yangu, lakini nilikuwa nataka kutusaidia haya maswali mawili, swala la kilemba na kofia pamoja na fimbo. Barakallahu fik.
Labda tuulize waliosikiliza, nini hukumu ya kuvaa kilemba kwa mujibu wa darasa tuliyosoma? Jibu Abu Daud. Kwa mujibu wa darasa tuliyosoma, nini hukumu ya kuvaa kilemba? Inaingia wapi? Ni katika sunna kauliya au sunna fiiliya? Katika hizo kama sunna fiiliya ni katika al-af'alu al-jibiliya al-ittirariya au al-af'alu al-jibiliya al-ikhtiyariya. Kama katika al-af'alu al-jibiliya al-ikhtiyariya ni jambo ambalo lina sila na ibada au ni aljibilli sirf, na kama lina sila na ibada, fafanua yani wewe ulivyoelewa katika haya ni mujibu wa darasa.
Naam,
Maana kama mjaelewa itabidi nirudie tena darasa hili.
kwa mujibu wa nilivyoelewa darsa ni kwamba vitendo vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni jibilia ikhtiaria, asili yake ni al-ibaha.
Sasa ongeza hapo mbele, vitendo vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni aljibiliya al-ikhtiyariya ambavyo havina mafungamano na ibada,
Vitendo vyote vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni aljibilia al-ikhtiaria, ambavyo havina mafungamano na ibada, hivi vipo katika asili ya ibaha, yani asili ya vitendo hivi ni ibaha ndani yake.
kwa ni mubaha kufanya na kutokufanya. Naam,
Lakini kuna nukta ambayo
usiende mbali, lakini vitatoka katika ibaha
vitatoka katika ibaha kama kutakuja karina,
kwenda katika wujub au kwenda katika istihbab.
kama kutakuwa kuna karina yoyote.
Kabla qarina kuna dalilu qawliyun mfano au qarinatun.
Naam, ndo maelezo ambayo ninayokusudia kwamba ikiwa itapatikana karina, kwa maana ya dalili ya kauli,
Sasa ikiwa dalili ya kauli sio qarina, ni dalili tayari ipo. Tunaona kwamba kuna dalili ya kauli au kuna qarina, kwa sababu qarina ni ishara, jambo ambalo haliko wazi.
ikiwa ndani yake jambo hilo itapatikana dalili ambayo inaonyesha kwamba jambo hili linaingia katika sheria, jambo hilo litakuwa na hukumu ya istihbabu, lakini pia linaweza likafikia katika hukumu ya ujubu na mfano wa zile ahkamu nyinginezo.
Sheria wujub.
Sasa labda ili tusirefushe zaidi maelezo, tuje katika swala hili ambalo limetajwa, swala la kilemba. Kabla sijaigusia mifano ya darasa hii ya leo, nadhani tulishai kusoma hapo nyuma kuhusiana na hili jambo la kilemba katika kitabu Ash-Shama'il wal-Muhammadiyya, na yakatoka maelezo pale marefu tu ya wanawachuoni, lakini nayakumbuka kwa zile nukati zake.
Unakumbuka?
Sasa tukija katika hili tukilifungamanisha na darasa ya leo, litaingia katika kile kipengele cha kwamba zile afalu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ambazo ni jibilia alafu ni ikhtiaria, alafu ndani yake kukawa kuna muwadhaba kufanya hivyo, amekaliri kwa anafanya hivyo. Kwa mujibu wa maelezo nilivyofahamu na nilivyoelewa ni kwamba ikiingia huko itahama kutoka katika al-ibaha kuja katika istihbabu, Kwa mujibu wa maelezo haya nilivyoelewa, kwa sababu tukiangalia swala la kilemba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana sana akiwa amekivaa, tena kwa rangi zaidi, na mara nyingine anaonekana pia akiwa akivaa, lakini amekuwa na muadhaba katika kuivaa kilemba.
Na mara nyingine alikuwa havai.
Naam. Kwa hiyo maelezo kwa mujibu wa maelezo haya,
Kwa mara nyingine alikuwa akivaa, mara nyingine havai, inafahamisha kwamba ni nini?
mara nyingine alikuwa
Akivaa, mara nyingine havai, na mara nyingine masahaba wakivaa, mara nyingine hawavai.
kama ikiwa hii kwa mujibu wa maelezo haya, labda utolee sasa maelezo zaidi ya haya, kwa sababu haya kwa mujibu wa maelezo uliyoyatoa shekhe hapo, umesema kama kutakuwa kuna muadhaba wa kukifanya kitu hicho kitaingia katika istihbabu. Labda iwe sijaelewa.
Hujaelewa? Mpe mwingine alielewa.
Basi labda mtu mwingine afafanue katika hilo.
Umeanza vizuri. Hebu una ufafanuzi. Kwanza unakumbuka yale maelezo kwenye Ash-Shamail Muhammadiyya au yakumbuki leo? Umeyasahau. Na namna ya kuvaa ile ni katika ada zile, ni katika ada za watu. Na kila watu wa miji, nikazungumza siku moja hapa masala ya kuvaa kofia au kuvaa kilemba, na Sheikh Ibn Uthaymeen alipozungumza nikasoma hapa maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba mambo haya na katika darasa ya Riyadhus Salihin au ilikuwa Riyadhus Salihin katika mwezi wa Ramadhani au katika darasa ya Sahih al-Bukhari, masala ya kuvaa pete mkono wa kulia mkono wa kushoto, tumeyasoma hapa maneno haya. Hii ya kuvaa pete mkono wa kulia wa kushoto ni Sahih al-Bukhari, tumesoma maelezo ya Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Lakini kwa ufupi, haya ni katika mambo ya ada, na kila watu wataangalia katika ada na urfi ya miji yao katika mavazi, kwa kuwaangalia wale ahlul khairi katika wao na fadhila wavaaje, na isiwe ni katika mavazi ya kuwaiga makafiri. Sawa. Mfano kama watu wa Nigeria au Afrika ya Magharibi, sawa, huko Kameruni, Senegal, Guinea Conakry, Bissau, Guinea ya Ikweta, Sierra Leone, Liberia na wapi huko, sawa. Watu wa nchi kama hizo wengi wao wanavaa mara nyingine kanzu zao na nguo zao huvaa vitambaa ambavyo huku kwetu ni vitambaa vya nguo za kike. Mnanielewa? Ni vitambaa vya nguo za kike, lakini kwao kule wanaovaa ni wanaume. Maadamu sio hariri, basi ni jambo linalojuzu na linafaa, kwa sababu ni ada ya watu wa kule. Mavazi kama yale ukiyaleta huku yanakuwa libasu shuhra, hatafaa. Mnaelewa? Humu mwetu kabla ya kuja hizi fikra za ukoloni na nini, kwa sababu dini ilikuja siku nyingi sana, Uislamu ulikuja siku nyingi sana. Kwa ule Uswahili na Waislamu na mashehe wao, kwa sababu Waswahili ni Waislamu na wao ndio wakaeneza, ikawa mavazi ya wazee wao na mababu zao. Baada ya Mwafrika kujua nguo, kuacha kuvaa magome na ngozi, basi wale Waislamu wakawa wale watu wa kheri kwa wao wavaa kanzu, wavaa makoti, wanaume na wazee huvaa kanzu, makoti na kofia. Ndio walikuwa na mavazi wanaovaa kwa miaka mingi, sio kwa miaka 100 wala 200 wala 300 wala mingapi, ikawa watu wavaa hivyo. Kwa Waislamu wale watu wa kheri kwao kupanda juu ya mimbari, kuhutubu au kutoa darasa, kwao wao katika ada yao si kuvaa suti. Suti imekuja juzi na Mwingereza. Hawa vijana wanakwenda kusoma Ulaya, wanakwenda kusoma Urusi, wanakwenda kusoma China, Ndio wanakuja na masuti na wanawake wa kizungu na kunywa pombe za kali za viwandani, badala ya kuja na mambo ya kitaaluma kutuletea huku, wao wakaona kwamba maendeleo ni kuja na suti 3 piece. Utapiga 3 piece yake ndio oh, saa fulani zote, basi ajiona kama yeye ndio yule. Lakini hasa wale wenyewe waungwana na watu wa dini wana mavazi yao, kiasi ambacho sasa mtu akitaka kwenda kuoa basi avaa kama vile jambo la hivi, kwa ndio ada hiyo, na sio sharti kwamba lazima uvae kilemba, na ukitaka kuvaa kilemba sharti ukifunge hivi. Na ndio maana utakuta katika nchi za Kiarabu watu watofautiana sehemu tofauti tofauti kuvaa kilemba. Anapofunga kilemba Msudani sivyo anavyofunga kilemba Misri, anavyofunga Misri sivyo anavyofunga Yemen, anavyofunga Yemen sivyo anavyofunga Muomani, anavyofunga kilemba wanaovaa kilemba Muomani sio sawa sawa na Mkuwaiti wala Muimarati wala Saudia wala Urdun wala Sham. Na ukiwaona wale marais wa baadhi ya nchi wakivaa masuti, basi ujue ni kwamba ni wale wazungu ndio wale waathiri. Rais wa Misri mathalan, au kama ni Syria au Yemen. Yemen naye pia mtu rais wa Yemen avaa suti. Wapi kwa wapi? Lakini zile fikra tu, lakini wengine wavaa mavazi yao vile ile ada yao ilivyo. Unanielewa? Kwa hiyo kusema kile kilemba cha Sudani kile, ile ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ipi? Kwa hiyo zile adat, kwa sababu ni katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya ambazo la silata laha bil ibada, basi watu watavaa. Simuelewa? La, kama kuna nasi sasa ya kutuonyesha au kuna kauli nyingi, kuna kauli au kuna karina ya kutuonyesha kwamba hapa pamekusudiwa ibada, ile swala jingine. Unanielewa? Haya.
Katika ada za mji wa watu, mfano hii swala la kilemba, na baadhi ya makundi ya bid'a wao wanafanya kama ufungaji fulani kama shaira yao
Sasa kama ikiwa mathalan mtu anavaa vazi fulani sio katika ada ya mji, lakini ni katika makundi fulani ya bid'a ndio huvaa hivyo, haifai kuwaiga wale kwa sababu bid'a, haifai kuwaiga watu wabaya.
ndio hiyo fulani.
Kwamba wewe ukivaa hivyo inaonekana yule tablighi, yule kama vile yule Shia yule. Sisi tunazungumzia mavazi kwa ada za watu katika miji yao, namna wanavyovaa. Sasa sisi hatujui uvaaji wa kilemba kile katika ada zetu, ila ukija utaona kwamba ile ni aina fulani, yule ni mtu wa aina fulani, lakini hakuna hata mmoja atakayesema kwamba alafu hizo ada. Sasa Sheikh bin Uthaymeen ameeleza vizuri sana pale ufafanuzi wake katika hili. Hizo ada zitakazochungwa ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kama ada ya mji watu wavaa vitambaa vya hariri wanaume, haramu kwa kweli kuvaa, kwa sababu ni ada ya haramu. Je, katika ada ya mji huo watu wakivaa maguo yao wanaburuta mpaka huko shibri 4, hutavaa shibri 4, utavaa vile alivyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmenifahamu? Wahakadha. Kwa mambo ambayo ni katika mustaurada kutoka katika miji ya makufar au katika kuwaiga wao katika mavazi yao, hatutawaiga. Hatutawaiga, tutabaki katika hali ile ya ahlul fadl. Utasema Mwafrika bwana asili yake zamani alikuwa akivaa ngozi bwana. Tena watu walikuwa wakivaa videmu cha stiri mbele huku na nyuma basi. Sasa kanzu kutoka wapi? Wazungumza wewe Waafrika wa mwaka gani? Uislamu huko umekuja siku nyingi, kama ni hao unaozungumza wewe huko kwenu sawa, lakini si ushakuwa Muislamu. Sasa Uislamu una taratibu zake, na sijui kwamba kuna watu kwamba watu waiga hivi. Mbona sasa badala ya kuwaiga hawa Waislamu wenzako ndio waiga wazungu kwenye kuvaa majinsi? Na sasa wapi utaiga? Utaiga huku au huku? Kwa sababu kama ilikuwa kuvaa ngozi, mbona uvae ngozi? Wavaa jinsi, wavaa suti. Sasa wamuiga nani? Sisi hatusemi kwamba moja kwa moja kwa kukata kwamba ukivaa suruali haramu.
La, itegemea suruali ikoje, uko katika mazingira gani, wajifananisha na nani katika hayo mazingira ulionayo. Nasallallahu alaihi wasallam. Fiqh katika dini jambo muhimu sana. Na kushika fimbo katika mimbar tumesema ni katika mambo aliyofanya Mtume swalla alayhi wasallam fi athnai al-ibada, katikati ya ibada, ni katika sunna, katika mambo ameyafanya Mtume swalla alayhi wasallam katikati ya ibada yake, katika khutba, tuzungumza katika mimbar, lakini barabarani, katika mambo ya ada, mambo ya ibaha. Umeelewa? Aina gani na fimbo, sio mutlaq wa fimbo basi, iwe imekunjwa na kama bakora au ni fimbo kama na makabila fulani hivi, Wagogo, Wamasai, yote itakavyokuwa. Naam.
Kuna marekebisho katika aya ya katika darasa ambayo tumesoma, ile aya ambayo ni katika sura al-Isra
Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Naam.
kadhalika kuzungumza aya kula kwa vitatu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu nalo jambo hilo kwa mujibu wa hadithi zilizokuja. Kwa hiyo kusema vyote
Kula kwa vile vitatu ni katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya la silata laha bil-ibada. Kwa hiyo itabaki wanachuoni wataraddad katika baina ya istihbab na al-ibaha, alafu yategemea na aina ya chakula na chakula pia.
kwa maana itakuwa sasa hadithi zinazosema wadhi zinaelezea aliyofanya Mtume, si kwamba kuna pale kuonyesha kama amri, lakini zinaelezea.
Naelezea vile alivyokuwa akifanya Mtume. Ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika jambo hili, kwa sababu baada ya mtu kufinyanga jitonge kwa mikono yake vidole vyake vyote tia kwenye mkono hivi, basi kama hawezi kuna vidole vitatu bora na kijiko. Ha? Kile kijiko kishina vidole vitatu. Maana kuna watu wakikamata wanakamata kikweli kweli, mkono wote unajaa hivi, utasema akaandika nyumba. Aibu. Lakini takana mtu angalie sana kula yake anapokula. Mdomo wenyewe kama hivi, wachukua tonge kubwa, litaingiaje? Koo lenyewe sasa tafuta kusakama ule. Kwa adabu za kula ni muhimu sana. Ulafi ni kitu kibaya sana, inaonyesha uchoyo na roho mbaya. Mtume صلى الله عليه wasallam amekataza mtu anapokula na wenzake, kama ni tende basi asichukue tende mbili kwa wakati mmoja, ile kwa idhini yao. Jamani, naomba mimi nile mbili mbili. Wakikuruhusu kula, au kwa sababu na haki za wengine pale. Sasa wewe wapiga matonge matatu ya mtu mmoja kwako wewe peke yako kwa mara moja, mtu wa vipi? Hujui kama kuna haki ya wenzako pale. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Naam,
Jazakallahu khairan. Katika hili jambo la mavazi hapa, jambo limezungumzwa, kuna baadhi ya mashehe wanawakataza watu, kwa mfano kuvaa soksi, kwamba mtu kapita akasalisha, anamkataza na anamwambia kwamba hili si katika ada zetu, kutoka au kufunga soksi. Hilo ni sawa?
si katika sana ada zao za wapi?
Sema kwamba
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Wanasema napenda ufafanuzi. Sasa hivi saa 3 baada ya dakika 3. Kwa hiyo insha Allah maswali mengine yahifadhini. Ili hifadhi au acha tu nichukue. Au mengine tayari. Tuswalini. Tutaendelea tena insha Allah siku ya Jumamosi na Jumapili, ili tupate nafasi ya kusoma masomo mengine. Kama mtapendelea tufululize kama hivyo mpaka tufike mahali fulani, sawa. Lakini kwa mujibu wa rai yangu ni kwamba tulikuwa tunatakiwa turudi katika Ratiba za masomo. Kwa hiyo tutasoma mara mbili, kama mara mbili kwa wiki itatosha sawa, kama haitatosha tutaambizana insha Allah, tutoa rai. Sawa, unasemaje?
Ni mada ambayo
Tuendelee tu na tukiendelea tutasoma lini?
Simaanishi kwamba ni kuendelea tu, kwamba kwamba tumeweka tuendelee, labda tumalizie wiki ijayo kuisha. Sasa huenda itakuwa kidogo tumefika sehemu ambayo.
Sawa, tutaangalia kusura yako. Barakallahu fikum. Haya, tuswali. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.